Ya mechi kubwa zaidi, tukio kubwa zaidi la mashindano ambayo ni ufunguzi kama unavyofahamu.
Wewe ni mwandishi? Wewe ni mwandishi? Eh? Chombo gani?
Kwa hivyo kwanza tujitokeze kwenye ufunguzi tarehe 2 ya mwezi wa 8 ambapo Tanzania inacheza na Burkina Faso, tukashuhudia, kwa sababu kiukweli ni kwamba katika vizazi vyetu hivi sisi wote tutafutika kwenye uso wa dunia, naamini kabla hatujapata nafasi hii tena.
Eh?
Lakini tuonyeshe kwamba hata ya ile AFCON, kwa sababu tunaandaa sisi na Kenya na Uganda, kama hatutafanya vizuri na maana na wakajaribu sehemu nyingine kupata ufunguzi ambalo linakuwa ndio tukio kubwa zaidi la mashindano. Kwa hiyo tujitokeze, tuhakikishe ufunguzi unakuwa ufunguzi kweli. Lakini la pili, tuhakikishe tunajitokeza kwenye mechi nyingi kadri inavyowezekana. Tusapoti timu yetu ya taifa kwa nguvu nyingi na tuhakikishe hata mechi nyingine tunajitokeza, kwa sababu hii ndio fursa ya sisi kuona kwa macho yetu makavu kabisa wachezaji mbalimbali ambao tunawajua wanakipiga barani Afrika wakicheza mbele ya macho yetu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na hali kadhalika uwanja wa Amani pale Zanzibar. Kwa hivyo rai yangu moja, tusapoti timu yetu ya taifa, tuvae jezi, tujitokeze kwenye mechi zake. Lakini mbili, tujitokeze kwenye mechi hizi kwa sababu hii ni rehearsal ya AFCON 2027 na jinsi ambavyo tutaperform kwenye rehearsal hii ndio inapelekea tupate nafasi zaidi za upendeleo kwenye uandaaji wa AFCON 2027. Serikali haiwezi kuweka hela nyingi vile kutengeneza au wafanye uharibifu mwingine wowote. Kwa hivyo serikali kama mdau namba moja imefanya jukumu lake la kuhakikisha miundombinu ya michezo, maandalizi ya mashindano na maandalizi ya timu yetu sisi kama washiriki yamefanikiwa kwa 100%. Sisi kama watu wa mpira tunajijua tulivyo, lakini kama washabiki tuache uhuni kidogo, tuhakikishe tunashangilia kiungwana na matokeo yako ya aina zote. Tunaweza kushinda, tunaweza kupata sare na tunaweza kufungwa hali kadhalika, na haimaanishi kwamba dunia ndio imefikia mwisho. Kesho kutakuwa na mechi mengine, kesho kutakuwa na mashindano mengine. Kwa hiyo kwa lolote litakalotokea, niwape rai washabiki wa mpira kwamba moja ya mambo ambayo yanatakiwa yasifanyike kabisa ni uharibifu wa miundombinu mizuri ya michezo ambayo tumekuwa sisi kama serikali tumeitengeneza. Na naamini hata timu yetu ilivyo nzuri na aina ya mashindano na timu tunazocheza nazo, hatutafika mahali washabiki wapate hasira hivyo hivyo. Lakini hata ikitokea basi wasipate hasira za kufanya uharibifu wa miundombinu yetu, kwa sababu wanachoma na kuharibu kodi zetu wote.
Swali endelevu hapa ni kwamba nataka kujua hamasa hizi zitakazotolewa na Mheshimiwa Rais, tutegemee kwamba ni hamasa endelevu au timu ikifanya vibaya ndio mwisho wake?
Hamasa si ni kwamba timu inabidi ifanye vizuri. Kwa hiyo kwa wakati huo timu ikifanya vibaya hakutakuwa na hamasa hiyo ambayo imeahidiwa. Hamasa imeahidiwa kwamba tutawapa kiasi fulani cha fedha mkifika hatua fulani, ama mkichukua kombe, ama mkifanya nini. Nataka tutengeneze utaratibu, tuwatengenezee bonus, hamasa ije kwa mfumo wa bonus ili wachezaji wawe wanapata moyo wa kushinda one game at a time.